Shetani haogopi. Haogopi, haogopi. Ila anatishia. Anaweza akatishia, ukianza kutetemeka ndio unasema huyu nimempata. Amekikunasa tu kidogo, mimi nimempata. Kwani hawa walimpataje pale bustanini? Kwa maneno. Na kwa maneno akaingia katika Biblia, akaongeza maneno yake, akajikwaa kidogo. Akasema Mungu amesema msiguse. Lakini Mungu hakusema msiguse. Akasema msile haya matunda. Hakusema kwamba msiguse. Ila hilo aliongeza pia kwamba amesema msile mti wa bustanini ya katikati wala msiguse. Achana shetani ambaye anasema kwamba Adamu na Hawa walikula mti wa katikati. Hiyo ni Biblia ya kutoka kuzimu. Biblia yangu inasema mti wa katikati ya bustani, sio katikati ya miti. Hiyo sio Biblia. Na shetani pale anawapanga watu wanasema alikula mti wa katikati ya miti, kwa hiyo alifanya wachache. Hiyo ni mbinu za shetani. Biblia yangu, Biblia yako, Biblia yenye uhai, Biblia yenye njia, Biblia yenye sheria za Mungu, Biblia yenye upako wa kimungu, Biblia yenye usema ukweli, inasema ya kwamba mti ulikuwa katikati ya bustani, sio katikati ya miti. Acha ushamba, msiosoma Biblia. Msidanganywe, msije mkaangushwa na vitu ambavyo havipo, mkaangukia hivi. Soma Biblia, wakati ni wa kusoma sana, ili upate kujua na kuelewa, maana ni ulimwengu wa tofauti wa machafuko kuliko Sodoma na Gomora. Kuliko Sodoma na Gomora. Usipokaa vizuri kabisa kabisa, utakwenda na dunia. Utakwenda na dunia. Kipindi hiki cha sasa na kipindi hiki cha sasa, waumini wengi wamejaa viburi, hawasikii. Ni kipindi hiki cha sasa. Na wachungaji wengi wanaanguka kwa ajili ya zinaa. Ni kipindi hiki cha sasa. Ni kipindi hiki cha sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba akaja yule mhalifu na kundi lile. Maana Yuda akasema, maana Yesu alikuwa mfahamu, maana alifanana na wanafunzi. Kuvaa kwake ni kama mwanafunzi, sura zilifanana kama wanafunzi. Kwa hiyo akajua, akashindwa kumtambua. Akasema, jamani, nitakaye mbusu ndio mtakaye msaliti. Na rafiki wake kaenda akasema, salamu Rabi. Yesu akasema, fanya ulilolijia. Usilete unafiki, wewe fanya ulilolijia. Ndipo akamkamata Yesu. Ndipo akamkamata Yesu. Wakaanza na dhiaka zake, kumfanyia dhiaka za kila aina. Wakampeleka kwa wakuu wa makuhani. Wanafunzi wote walipoona vipigo anavyopigwa Yesu, makofi tu na dhiaka zote za kila aina, wanafunzi wote walikimbia. Kuna aliyebaki kidogo, Petro ni mwanaume, maana alifuata fuata nyuma, ingalau alipofika mahali naye kuona mambo yanayompata Yesu akakimbia. Ndio maana Yesu akasema, ndio maana Yesu akasononeka sana, kaomba maombi mpaka damu zikaanza kutiririka, jasho likatoka, zikaanza damu. Ndio yale alikuwa anaona kwamba yani ulimwengu wote, ulimwengu mzima, anapotazama katika ulimwengu wa roho jinsi kitakavyokuwa, atakavyomfanyia, hata wanafunzi wake ambao kwa karibu nao watamkimbia. Ndio maana akawa anahangaika, kwa ninapigwa vile. Ndio maana akasema, Baba, kikombe kiniepuke, lakini si kama utakavyo. Bwana asifiwe sana. Akahangaika, akahangaika, ukampeleka pale na pale kwa mkuu wa makuhani. Wakasema, huyu bwana tunapompeleka kwa Pilato tuwe na ushahidi kamili.
maana yapasa uwawe. Wakatafuta watu wa uongo, wakajaribu kutunga uongo ukawa unagoma. Wakajaribu kutunga huo uongo wa kila aina ukawa unagoma. Wakatokeza watu wao kwamba sitatoa ushuhuda wa uongo kumshuhudia kwamba mimi nitasema huyu bwana eti hekalu letu tuliolijenga kwa siku miaka 40, yeye anasema kwamba atalibomoa kwa siku moja na kulijenga kwa bila mikono. Kwa hiyo ghasia nyingi wakasema, lakini walipompeleka kwa Pilato, yani Yesu anapopelekwa kwenye mateso anafanya vitu vya kuokoa watu na kupatanisha. Biblia inasema kwamba alipompeleka kwa Pilato ili apate kumhukumu, wakasema huyu mtu ametoka katika Galilaya, anaharibu mpaka amekuja Yerusalemu. Kumbe huyu ametoka Galilaya, kule yuko Herode, pelekeni kwa Herode, ni mtu wa Herode, sio mimi. Na wakati huo huo Pilato na Herode hajielewani, waligombania wananchi wao. Pilato akapiga watu wa Pilato wa Herode, vikawa vitina. Lakini Pilato akasema mpelekeni kwa Herode, maana Pilato yeye alitawala Yerusalemu na Somalia, ndio miji ambayo alitawala. Alafu Herode yeye alitawala Galilaya, katika ya Galilaya. Kwa hiyo kila mtu alitawala nchi yake. Sasa wakakosana hao wakubwa, wakazana wakubwa, wakawa vitina. Sasa Pilato akasema mpelekeni kwa Herode, maana ni mtu wake, ndiko alikotoka. Wakampeleka kwa Herode, wakamhoji,